Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Septemba 11 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele, inaanza na habari inayosema Masauni arudi kwa familia, Jaji Mihayo Butiku watoa neno. Huyo ni Waziri Masauni arudi kwa familia, Jaji Mihayo Butiku watoa neno. Hayo ni mauaji ya kada wa Chadema, sasa ni Masauni kurudi kwa familia, lakini Jaji Butiku Mihayo nao watoa neno. Lakini kuna habari inayosema ajali za acha vilio Katoliki na KKKT. Ajali za acha vilio Katoliki na KKKT, moja ya mua Askofu Sendoro wa Dayosisi ya Mwanga, nyingine Padri Ngowi. Vilio vya tawala kwa waumini na viongozi wa dini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Hiyo ni ajali mbaya ikionyesha habari picha hapa, ikionyesha ni kihusiana na basi pamoja na gari dogo. Sasa habari inasema ajali za acha vilio Katoliki na KKKT. Lakini kuna habari inayosema kiini mahakama kuifuta kesi ya Kabendera na Voda. Kiini mahakama kuifuta kesi ya Kabendera na Voda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako pia la Mwananchi. Lakini ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi linaandika wadau wafichua njia za kushusha bei ya gesi nchini. Wadau wafichua njia za kushusha bei ya gesi nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini katika simulizi kwenye gazeti la Mwananchi, mnazi mmoja kutoka shamba la mihogo mpunga hadi uwanja wa siasa. Hii ni simulizi nasema mnazi mmoja kutoka kuwa shamba la mihogo na mpunga hadi kuwa uwanja wa siasa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini habari kubwa ni ajali iliyosababisha kuwa kufa kwa viongozi wa Katoliki na KKKT. Hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie ndani ya gazeti lako la Nipashe. Kwenye gazeti la Nipashe lenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema Majaliwa ataja mikakati mitano kukomesha uharibifu wa mazingira. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ataja mikakati mitano kukomesha uharibifu wa mazingira. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini wanakijiji watiwa mbaroni ugomvi wa wakulima na wafugaji Kilosa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 inasema wanakijiji watiwa mbaroni ugomvi wa wakulima na wafugaji Kilosa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na habari hiyo, tuangazie kwenye habari inayosema dawa za kulevya, muuzaji wa jumla tani 1.8 za naswa. Hiyo ni dawa za kulevya, muuzaji wa jumla tani 1.8 za naswa, afikishwa kortini na mama yake wa miaka 70. Huyo ni muuzaji wa dawa za kulevya zaidi ya tani 1.8 za naswa, afikishwa kortini yeye na mama yake wa miaka 70. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kifo cha kibao inasema nchi 15 Umoja wa Ulaya zatoa angalizo mauaji yanayoendelea nchini Tanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini bado ukurasa wa tatu kuna habari inayosema mtaalamu ataja chanzo ongezeko la matukio ya nyuki kushambulia watu. Mtaalamu ataja chanzo cha ongezeko la matukio ya nyuki kushambulia watu. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema ukurasa wa 4, Rais Samia Dr. Malasusa wamlilia Askofu Sendoro. Rais Samia na Askofu Malasusa wamlilia Askofu Sendoro. Bagonza Munga watia neno. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Ni baada ya msiba mzito kwa kuta KKKT na kanisa Katoliki. Rais Samia Dr. Malasusa wamlilia Askofu Sendoro aliyepoteza uhai kwenye ajali ya gari. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako, gazeti la Majira kurasa za mbele lenye linaanza na habari inayosema balozi wa Tanzania nchini Uganda aridhishwa na kasi ya mradi wa EACOP. Huyu ni balozi wa Tanzania nchini Uganda aridhishwa na kasi ya mradi wa EACOP. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini Aweso akerwa Na kusuasua miradi ya maji Misungwi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Huyo ni Waziri Aweso akerwa na kusuasua miradi ya maji huko Misungwi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Butiku ataka jitihada za Samia ziungwe mkono. Huyo ni Butiku ataka jitihada za Rais Samia ziungwe mkono. Na habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira inasema papa wa biashara dawa za kulevya akamatwa. Hiyo ndio habari kubwa kabisa iliyochukua kichwa kikubwa cha habari kwenye gazeti la Majira, inasema papa wa biashara dawa za kulevya akamatwa, ni pamoja na wenzake akituhumiwa kukutwa na kilo zaidi ya 1815 za skanka kwenye operesheni maalumu iliyoendeshwa na DCEA maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 inasema papa wa biashara za dawa za kulevya akamatwa. Lakini kuna habari inayosema watahiniwa zaidi ya 100,000 zaidi ya milioni 1, kumradhi, inasema watahiniwa zaidi ya milioni 1 darasa la 7 kuanza mitihani leo. Hao ni watahiniwa wa darasa la 7 zaidi ya milioni 1 230,780 kuanza darasa la 7 mtihani leo. Lakini pigo kifo cha Askofu Sendoro. Pigo kifo cha Askofu Sendoro, hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na Rais Samia ahimiza wakulima nchini kulima kilimo cha kisasa. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ahimiza mkulima kulima kilimo cha kisasa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Majira, tuangazie kwenye gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Lina habari kubwa inayosema giza nene, Butiku Semu, Mwaimu Rostamu Iyua funguka, mtoto wa marehemu Kibao atoa ujumbe mzito. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Lakini kwenye tahariri ndani ya gazeti la Raia Mwema inasema utata magorofa ya Magufuli. Utata magorofa ya Magufuli, waliouziwa na serikali bei poa wayauza kwa matajiri. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini mabilioni kuboresha Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 unasema mabilioni kuboresha Dar es Salaam. Lakini TARURA kujenga barabara, masoko, stendi, madaraja. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Raia Mwema. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa wa 6 ni habari inayosema migongano ya binadamu wanyamapori yaongezeka. Hiyo ni habari ukurasa wa 6 unasema migongano ya wanyamapori na binadamu yaongezeka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Na kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge na lenye habari kubwa ni Kassim Majaliwa, swala la mazingira liwe ajenda ya kitaifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini habari inasema Askofu Sendoro kuzikwa Septemba 17 huko Mwanga. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini DCEA yawatia mbaroni watano kwa dawa za kulevya. DCEA yawatia mbaroni watano kwa dawa za kulevya. Yumbo mama wa miaka 70 mtandao wa skanka wabainika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari kubwa inayosema watahiniwa zaidi ya milioni 1 kufanya mtihani wa darasa la 7 leo. Hii ni habari ukurasa wa 3. Lakini Puma Energy ya muunga mkono Rais Samia nishati safi ya kupikia. Hao ni Puma Energy ya muunga mkono Rais Samia nishati safi ya kupikia. Lakini ukurasa wa 4 wa gazeti la Wamachinga kuna habari inayosema Rais Samia atoa fidia bilioni 59 kwa wakazi wa Nyantwali wilayani Bunda. Rais Samia atoa fidia bilioni 59 kwa wakazi wa Nyantwali wilayani Bunda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga bado tunaangazia habari mbalimbali. Kuna habari kuu ambayo ilikuwa ni kifo cha Askofu Sendoro. Hiyo ni habari inaendelea ndani ya gazeti lako hilo la Wamachinga. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe kuna nini? Habari kubwa zilizopewa kipaumbele inaanza na habari ukurasa wa 3. Inasema Silinde, Rais Samia aagiza kilimo cha umwagiliaji. Huyo ni Silinde asema Rais Samia aagiza kilimo cha umwagiliaji. Lakini Aweso aagiza mfumo wa malipo wa GEPG kutokuwa kikwazo. Huyo ni Aweso aagiza mfumo wa GEPG kutokuwa kikwazo. Lakini uhifadhi wa mazingira iwe ajenda ya kitaifa. Huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atoa neno, asema uhifadhi wa mazingira iwe ajenda ya kitaifa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Na ukurasa wa 4 huo huo kuna habari inasema Dr. Biteko, huyu ni makamu waziri mkuu, lasema Watanzania wanufaike na rasilimali zinazochimbwa nchini.
Hiyo habari inasema Watanzania wanufaike na rasilimali zinazochimbwa nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Lakini Dedi Michuzi, hatutaki mikataba ya kuumiza wafanyabiashara. Huyo ni Dedi Michuzi asema hatutaki mikataba ya kuumiza wafanyabiashara. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema ndani ya gazeti lako la Habari Leo asubuhi ya leo inasema wanaume waongoza kwa kujiua, sababu za tajwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini bado kuna habari inayosema watano mbaroni kilo moja kilo 1815 za mihadarati skanka. Lakini watahiniwa la 7 wapungua mitihani ya kwanza leo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini habari kubwa ni mbaloni EU waunga mkono tamko la Samia. Ni tamko gani? Basi pata nakala ya gazeti la Habari Leo, kuna habari zaidi, habari kwa kina ukurasa wa 2. Lakini ajali ya magari ilivyokatisha uhai wa Askofu Padri Kilimanjaro. Ajali za magari zilivyokatisha uhai wa askofu na padri Kilimanjaro, ina habari ukurasa wa 3. Lakini JK atamani UDSM iwe bora duniani, hiyo ni habari ukurasa wa 8. Huyo ni JK atamani UDSM iwe bora duniani. Lakini mwalimu mkuu kortini, hasara ya milioni 48 NHIF. Huyo ni mwalimu mkuu afikishwa kortini kwa kutia hasara ya zaidi ya milioni 48 NHIF. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 4 huo huo kuna habari inayosema kamati ya kitaifa ya undwa nishati safi. Kamati ya kitaifa ya undwa nishati safi. Hiyo ni habari inayosema kamati ya kitaifa ya undwa nishati safi, wananchi kuwekewa ukomo wa matumizi ya kuni na mkaa. Hiyo ni habari inaendelea kurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana sasa na kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo. Kwenye michezo tunaanza na gazeti la Majira linaandika Rais Samia ahidi milioni 500 Stars ikifuzu Afcon. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha wanamichezo, ahidi shilingi milioni 500 Stars ikifuzu Afcon 2025. Lakini yachukua alama 3 ugenini, yaichapa Guinea bao 2-1. Hapa si mwingine ni Faisal Feitoto na Mudathir Yahya Abasi. Hawa ni Wazanzibari, Zanzibar Finest na Zanzibar Greatest. Yuna gazeti lako la Majira. Lakini Simba ya kuyapipa kuifuata Al Ahly, au ni Simba Sport Club kwenye shirikisho ya kuyapipa kuifuata Al Ahly. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kwenye gazeti la Nipashe kuna habari inayosema Mayele, Yanga hii itafika mbali. Huyo ni Fiston Kalala Mayele asema Yanga hii itafika mbali, hakuna na usajili wa malengo uliofanywa huku ukivutiwa pia na viwango. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe kurasa za michezo. Lakini Simba yaifuata Al Ahli Tripoli kibabe. Simba yaifuata Al Ahli Tripoli kibabe. Lakini kuna habari kwenye gazeti lako gazeti la Mwanahabari kwenye michezo linasema Stars yaichapa Guinea kwao. Stars yafanya maajabu ya kutandika Guinea goli 2-1 kwao. Lakini Simba yaelekea Libya kuanza kimataifa. Simba yaelekea Libya kuanza kimataifa. Aucho aiongoza vyema Uganda. Huyo ni Aucho aiongoza vyema Uganda. Lakini kimataifa nasema Chelsea kumuuza mshambuliaji Fofana. Au ni Chelsea, hiyo ni habari ya michezo kimataifa, Chelsea kumuuza Fofana. Na tukiangazia gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, na lenyewe linaanza na habari inayosema Taifa Stars ya ilaza Guinea goli 2-0 kwao. Lakini Simba kuifuata Al Ahli Tripoli. Clement Mzize awabwaga Diarra na Maxi. Clement Mzize awabwaga Diarra na Maxi. Lakini Tabora United Kagera uwanjani leo. Ni bado NBC Premier League inaendelea, Tabora United na Kagera uwanjani leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za mbele. Kwenye michezo na burudani, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Raia Mwema lenyewe kwenye michezo linaandika usajili wa Kagoma hauna utata Simba. Usajili wa Kagoma hauna utata Simba. Simba haiwezi kupokwa pointi, Yanga imekula kwao. Lakini kimataifa ni Harry Kane na mechi 100 England. Huyu ni Harry Kane mkongwe na mechi 100 England. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Raia Mwema kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Raia Mwema ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.